Mtazamaji, endapo ulikuwa na shaka kuwa mvua ya El Nino ingali ndoto au fununu tu, basi fahamu kwamba mvua hiyo imeanza kwa mpigo katika maeneo tofauti humu nchini. Saidah Swaleh ametuandalia taarifa ifuatayo.
Aisifuye mvua huwa imemnyea. Ni hali iliyodhihirika jijini Nairobi baada ya sehemu nyingi kuloa chepe chepe. Mvua kubwa iliyonyesha ikisababisha msongamano mkubwa jijini, pamoja na kufutilia mbali dhana ya wengi kuwa fununu ya mvua El Nino haikuwa fununu. Barabara zilifurika maji ikiwalazimu madereva kuendesha kwa tahadhari. Katika eneo la Kaero kaskazini mwa eneo la Igembe, wakazi walishuhudia mporomoko wa ardhi baada ya mvua kubwa. Ni hali iliyosababisha matatizo ya usafiri na hata kuhatarisha maisha ya wengi.
Hakuna guardrails huko kwa milima ya kuzuia maji, na ndio sababu unaona hii maji yote imejaa hapa.
Miaka karibu 3 hivi tukisema hii njia tutengenezewe, hata tumejaribu kutengeneza na mikono yetu, lakini tumeshindwa juu ya mvua. Saa hizi mvua imeporomoka, kumeporomoka kabisa, hata kutembea tunashindwa tupitie njia gani.
Utabiri wa hali ya hewa uliotolewa hivi karibuni umeonyesha kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha pande nyingi humu nchini na huenda ikaendelea hadi mapema mwaka ujao katika mwezi wa Januari na Februari. Nchi jirani kama vile ya Uganda na Tanzania pia zimepokea mvua kubwa.
Mvua zinanyesha na wanapata madhara mwaka hadi mwaka. Imefika hatua ya wao wenyewe sasa kujitambua na kuona kwamba tunahitaji kuchukua hatua na kukaa katika maeneo salama.
Serikali ya Kenya tayari ilikuwa imetenga shilingi bilioni 50 ya kukabiliana na mvua ya El Nino. Aidha, imeandaa kikosi cha vijana 70,000 wa huduma ya vijana kwa taifa NYS kukabiliana na dharura yoyote endapo itazuka. Saidah Swaleh, KTN Leo.